Niaje, mambo ni vipi? Mambo ni poa, mambo ni good. It's another blessing Tuesday. Leo ni Jumanne ambayo ipo blessed sana. Kitu pekee ambacho huwa nakifanya mara zote ni kuhakikisha nakupa zile update zote za burudani ambazo zinafanya poa sana. Naitwa Kudro Kaiza, mwamba pekee ambaye nakupa zile update zote za burudani ambazo zinafanya poa sana. Sasa kuna story nyingi sana, lakini leo kuna issue nataka ni tuweke sawa, tushirikiane na ndugu zangu bwana Tanzania wenzangu. Right now kuna wasanii wengi sana wanaofanya poa sana, kuna wasanii wengi sana ambao especially wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana, lakini ni wachache sana ambao huwa wanaonekana na kupewa ile appreciation kama wasanii wengine wakubwa wa kike ambao wanafanya vizuri kama wakina Nandy, wakina Zuchu, wakina Maua Sama. Kuna wasanii wengi wa kike, lakini I think this time kwenye game ya Bongo Flava kuna product ambayo inabidi iangaliwe kwa umakini mkubwa sana. Tunaona Nandy ana record label yake inafahamika kama The African Princess. Ni moja kati ya record label ambayo hivi sasa ina msanii mmoja ambaye anafahamika kama Yammi TZ. Ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana, ni moja kati ya wasanii wa kike ambao walianza kuonekana kupitia zile videos za TikTok, ndipo Nandy alimuonea kule na yeye akamvuta kutoka kule akaamua kumsajili kwenye lebo yake. Lakini ukimwangalia the way Yammi anafanya mziki wake na wasanii wengine wanafanya mziki wao, unaona kabisa Yammi moja kati ya msanii wa kike ambaye ana kitu fulani ambacho kinaweza kikamfikisha mbali zaidi katika mziki wake ambao anaufanya hivi sasa. Kwanza tukianza kabisa kwenye swala zima la usajili, the way Yammi anasajiliwa The African Princess label ilikuwa ni mwezi wa kwanza tarehe 19 ndipo Yammi alitambulishwa rasmi katika lebo ya The African Princess, ambapo yeye ndo firstborn wa ile lebo na ni msanii pekee wa kike. Na alivyotambulishwa tu, alitambulishwa na EP ambayo ilikuwa inafahamika kama Three Hearts, ambayo ilikuwa na nyimbo tatu tu, ambazo nyimbo hizo ni nyimbo ambazo zilimtambulisha zaidi. Hapo utasema kama nyimbo ya Tunapendeza, nyimbo kama Tunapendezana na Mchukia na nyimbo nyingine hivi ambayo ilikuwa ndani ya EP hiyo. Na kupitia hizo nyimbo tatu tu zilitosha kuprove kuwa Yammi ni msanii ambaye anafanya poa sana na ni msanii ambaye anaweza kuja kufanya vizuri zaidi huko mbele. Lakini tukiangalia usajili wake wakati anatambulishwa, utaona kwamba Nandy kuna kitu alijifunza kutoka kwa Diamond wakati anamsajili Zuchu WCB mwaka 2020, ndipo Zuchu alisajiliwa pale WCB. Kwa sababu tunaona wakati Diamond anamtambulisha Zuchu kuwa ni msanii wake halali, kitu cha kwanza alichokifanya alihakikisha kwamba kabla hajatoka anakuwa na kitu ambacho akitoka watu watamtambua nacho, ambacho kilikuwa ni EP. Wakati siku ambayo Zuchu anatambulishwa kwamba ni msanii halali wa WCB, ndipo siku ambayo ilitambulishwa na EP yake ya kwanza, na kutokea hapo watu wakaanza kumtambua Zuchu kwamba Zuchu ni mtu fulani. Kwa hiyo kuna kitu nani ambacho alijifunza kutoka kwa Diamond mpaka kufanya hichi kitu. Na pia ukiangalia the way Yammi anaimba na the way Zuchu anaimba ni mule mule, yani kwa sababu tunaona Zuchu wakati mwanzoni anatoka kabisa tu kwa anasema mbona kama anaimba taarabu, yani muziki wake anaufanya ni kama taarabu. Lakini tulivyozidi kumpa masikio zaidi tukaona kwamba ni ana kitu zaidi, ana kitu cha tofauti na wasanii wengine wa kike. Ndivyo hivyo hivyo ambapo naona kwa bidada Yammi kutokea pale The African Princess, kwa sababu tuliona EP yake ilivyotoka, kuna namna fulani, kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema mbona kama anaimba taarabu hivi, ila muda ndio kitu pekee ambacho ulikuwa kinahitajika kwa yule dada. Tukaona akaendelea kufanya nyimbo zake, na hivi sasa kinamna fulani kama amejitafuta na ashajipata, kwa sababu ukiangalia nyimbo yake mpya ambayo ameitoa Tiririka ni moja kati ya nyimbo kali sana, ni moja kati ya nyimbo ambayo ilifanyiwa challenge nyingi sana TikTok, na hivi sasa imradi ngoma yako iwe ni ngoma nzuri zaidi huwa inaanza kutambulishwa kwenye mitandao kabla haijatoka kabisa, na tuliona kwa Yammi aliwini hicho kitu. Kwangu mimi hivi sasa naona kitu pekee ambacho Nandy anahitajika kukifanya hivi sasa ni kuongeza uwekezaji kwa yule mwanadada, kwa sababu ana kitu ambacho ni kikubwa sana, na nahisi tukiendelea kumpa muda yeye ndo anaweza kaja kuwa mshindani halisi hivi sasa ama huko mbeleni katika game ya Bongo Flava katika wasanii wa kike, kwa sababu ukiangalia hivi sasa katika wasanii wa kike, ukianza kusema ushindani wa wasanii wakubwa wa kike unataja wasanii wawili tu hapo, utamtaja Nandy, utamtaja na Zuchu, ila kuna wasanii wengi wa kike, lakini hawa wasanii wawili ndio wasanii ambao wanawekwa kwenye link ile ya wasanii wakubwa hivi sasa kutokea TZ. Kwa hiyo kitu ambacho Nandy hivi sasa anahitajika kukifanya, ila hatujui kwamba Nandy ana matarajio makubwa sana na ule dada. Tunaona wasanii wengi wa kike wanakuwepo, wanakuja, wanafanya vizuri, wanapotea.
Tuendelee kumpa muda Yammi, tuone kitu gani ambacho anatarajia ama kinatarajiwa kutoka kwake katika upande wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu upo kwenye lebo ambayo inamilikiwa na msanii wa kike ambaye ni msanii huyo wa kike ambaye anawekwa kwenye lenki zile za wasanii wakubwa wa kike hivi sasa. Sasa ataweza kumnyanyua huyo alikopo chini huko kumpandisha juu na kumweka katika zile lenki za wasanii wakubwa wa kike, ama itakuwa vipi? Kwa hiyo I think this time muziki wa Bongo Flava upande wa wanawake kuna namna fulani, kuna chombo chingine, kuna chuma chingine kimeongezeka, na iko chuma si msanii mwingine bali ni Yammi. Ni mmoja kati ya wasanii ambao nikiwaangalia, nikiwasikiliza the way wana flow, naona kuna kitu fulani ambacho wanacho ndani yake. Kwa hiyo I think tuendelee kumpa muda, tuendelee kumpa kusikiliza nyimbo nzuri kutoka kwake, kwa sababu ni msanii ambaye wa global zaidi, sio wa TZ, ni wa kufanya kazi nje zaidi ya TZ. Naitwa Kudra Kaidha, behind the camera alikuwa Belito.